Ili tuweze kubrandi uwanja tayari kabisa kwa mchezo wa Jumapili. Nashukuru maandalizi yanakwenda vizuri. Idara yangu ya uwanja inaendelea kufanya usafi wa mwisho mwisho ili basi Jumapili hii mambo yawe sawa sawa. Kikubwa kwa wapenzi wadau wa soka katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tunawaalika wafike kushuhudia mtanange huo, tukiamini kabisa itakuwa ni burudani moja nzuri, kwa maana Geita Gold kwa sasa anafanya vizuri na ana timu imara. Kwa hiyo kama ana timu imara aenda kupambana na Simba, bingwa mtetezi. Kwa hiyo itakuwa ni burudani moja nzuri sana. Kwa hiyo wafike waweze kushuhudia mtanange huo kwa viingilio ambavyo tumeweza kuvitangaza ambao ni rafiki, kila moja kwa nafasi yake aweze kushuhudia. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kujipanga kwa kujua kwamba mchezo ni mkubwa sana, utahusisha mashabiki wengi kutoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam na mikoa mingineyo. Kwa hiyo swala la ulinzi, vyombo vinaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba wageni wataingia salama kwenye mkoa wa Mwanza na watatoka salama. Kwa hiyo ni watoe hofu. Lakini mwisho taratibu ambazo ziliathiri uingiaji uwanjani au ukataji wa tiketi, wataalamu wangu wa N-card au wanaokata tiketi kwa njia ya mfumo wanaendelea kurekebisha. Naamini this time tutakwenda vizuri, kwa maana hakutakuwa na foleni ndefu ambazo sio za lazima, lakini watu waanze kununua tiketi kuanzia sasa, kwa sababu tayari ziko kwenye mfumo kupitia simu zao za mikononi. Zaidi ya yote ni washukuru wanahabari kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya kuhabarisha umma. Tuombe tena kwa mara nyingine, mhabarishe umma, mfanye hamasa, mhamasishe vya kutosha ili watu waweze kufika kwa wingi kushuhudia mtanange huu wa siku ya Jumapili hii. Asanteni. Unaendelea kutunzwa na utalindwa kuhakikisha kwamba uta-accommodate michezo hii mitatu mikubwa. Nadhani kwa sababu hakuna mchezo mwingine zaidi ya mchezo huu wa Jumapili, alafu utafuata mwingine Jumatatu, Biashara dhidi ya Yanga Afrika, alafu utafungwa kwa muda siku 4-5 kabla ya mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo uwanja sisi kama wenyeji tunaendelea kuutunza na kuulinda. Ndio maana unaweza kuona kwamba haturuhusu mazoezi ya timu nyingine au ya aina yoyote kufanyika kwenye uwanja huu zaidi ya Geita Gold, Simba, Yanga, Biashara, kwa maana hizi michezo ambayo mitatu inayokuja. Ni watoe hofu kwamba uwanja utakuwa salama na uko vizuri, kama ambavyo mmeweza kuona pitch iko salama, iko vizuri kabisa, iko standard kuweza kuaccommodate michezo hiyo mitatu.
Kwa sababu ni michezo ya pressure, huwa kuna utamaduni kwenye hizi timu zetu, wengine kuruka mageti na kuingia kufanya mambo yao. Hii ulinzi utakuwepo kwa siku zote hizo?
Ulinzi upo siku zote kabisa, walinzi wa uwanja, lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake vizuri. Lengo ni kuhakikisha kwamba uwanja unalindwa usiweze kuathiriwa kwa njia moja au nyingine katika mazingira yoyote yale, kwa sababu tumetumia gharama kubwa kuweza kutunza, kuweza kuandaa. Kwa hiyo lazima tuendelee kulinda kuhakikisha kwamba tunamaliza msimu salama na kuweza kuaccommodate hii michezo mikubwa ambayo iko mbele yetu. Asanteni sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.